Ndani. Ndani.
Sawa, nitarudi wakati mwingine.
Sawa.
Chungu, chungu, chungu.
Kiukweli sikufiche, nilikuwa nakuchukia sana wewe na Zubeda baada tu ya kujua unashirikiana na Zubeda.
Mpaka sasa hivi bado nashirikiana naye, na mimi lengo langu kukusaidia.
Sawa, kama ni hivyo, naomba sana unisaidie Sonia, kwani nahitaji sana msaada wako na matatizo.
Usijali Sasha, mimi nitakusaidia. Namaanisha hivi, nitasimama na wewe kwenye kila hatua yako. Niko bega kwa bega na wewe.
Nitashukuru sana.
Sawa, usijali.
Pole sana kwa kumsubiria aliyepata kifungo na honyo kali sana. Labda tu nikupe taarifa, yule uliyemtuma kufuata begi hawezi kurudi hapa abadani. Hivyo ushauri wangu kwako, ingekuwa ni vyema ungeenda wewe mwenyewe kufuata begi lako. Nyani.
Kwa kuwa bibi amegundua mpango wetu kwamba mimi na baba mdogo wa kutaka kutoroka. Mimi siko tayari kutoroka, naogopa kufa. Acha tu nikamwambie baba mdogo, mimi siwezi kwenda naye.
Nyani.
Sokwe. Hii sasa ishakuwa panjali panjali. Panjali tu.
Karibu kipenzi changu. Ansi, una tatizo gani? Naomba uniambie.
Ni kweli siko sawa kabisa. Ila naomba tuzungumze kama utojali.
Sawa, tuingie ndani tukazungumze.
Hapana. Hapa hapa kunafaa kuzungumza. Kama utanisaidia.
Jambo likiwa ndani ya uwezo wangu, sita sita kukusaidia. We niambie tu.
Chungu elelema elelema elele, chungu changu we, chungu changu, chungu changu we, chungu changu, chungu chungu chungu.
Zubeda, naomba na mimi nikishike kidogo.
Kwa nini nimekosea kushika?
Hapana, hujakosea, lakini iko chungu. Tumekitafuta kwa muda mrefu sana. Leo tumekipata, kimekuwa kama dhahabu kwetu. Naomba nikishike kidogo tu. Nakuomba rafiki yangu. Asante. Twende. Hivi nikimwambia mwenye mkuu atanielewa kweli? Kama ilizi imechukuliwa na chambo? Nilifanikiwa kuiba, lakini yule bonge sijui ametokea wapi. Amekuja amechukua. Sina budi kumfuata yule bonge. Kwa vyovyote vile, inatakiwa ilizi irudi kwenye mikono yangu. Maana mwenye mkuu hatonielewa kabisa.
Pole sana kwa kumsubiria aliyepata kifungo na honyo kali sana. Labda tu nikupe taarifa, yule uliyemtuma kufuata begi hawezi kurudi hapa abadani. Hivyo ushauri wangu kwako, ingekuwa ni vyema ungeenda wewe mwenyewe kufuata begi lako. Nyani.
Pole sana kwa matatizo.
Nimeshapoa. Ila mpaka muda huu sijui nini cha kufanya. Ndio maana nimekuja kwako.
Usijali, kwa kuwa nakupenda itakusaidia na hakitatokea chochote kibaya juu yako. Na cha kukushauri, leo usirudi kwenu.
Kweli utanisaidia?
Ina maana hauniamini? Nitakusaidia ila usirudi nyumbani kwenu.
Sawa.
Karibu sana Sonia. Bila shaka leo umeniletea majibu yangu.
Ukinijibu kwa ufasaha utapata jibu zuri sana kutoka kwangu. Unaujua ule mkorosho mkubwa njia panda kwenda kisimani? Kuna mzigo wangu niliuweka, na wewe ndio ulienda kuchukua, na haikutoshea ukaenda kumpelekea Champo. Ni kwa nini ulimpelekea Champo?
Mimi mwenyewe kwanza nashangaa ni kwa nini wewe ulimfanyia mwenzako vile. Kwa sababu haya yote nisingeyaona. Nilishikwa na haja. Nikasema sina maji, lakini majani yatanisaidia. Ndipo nilipofika pale na kuona wewe. Ndipo ukachukua ilizi na kuificha pasipo mwenzako kujua. Sijajua ulikuwa na maana gani. Sasa hapo shida iko wapi?
Sonia! Sonia!
Shida ipo, tena shida kubwa sana. Hivi inawezekanaje ukachukua mzigo wa mtu pasipo yeye mwenyewe kujua, ukachukua ukampelekea mtu mwingine? Nini ilikuwa maana yako?
Sonia bwana, mimi nina haki ya kumshirikisha Champo kutokana na matatizo ya hapa kijijini kwetu. Na ndipo Champo akaniambia nenda kaichukue mara moja.
Umenikosea sana, tena umenikosea mahali pakubwa. Haiwezekani kuchukua kitu cha mtu kumpelekea mtu mwingine bila sababu za msingi. Ile ilizi ilikuwa ni kinga ya nyumbani kwangu, wewe umempelekea Champo. Sasa kuna vitu viwili vya kuchagua. Si unauhitaji huu mzigo? Eti unauhitaji?
Sonia bwana,
Kama unauhitaji huu mzigo, naomba niletee ilizi, na utakaponiletea navua nguo yangu, huu mwili wangu na kukabidhi wewe.
Mjomba, samahani kwa hiki ninachoenda kukizungumza, japo sio cha halali kwangu. Kuna mwanaume wangu ana matatizo sana, naomba msaidie mjomba.
Mbona sijakuelewa mwanzo wa mazungumzo yako mpaka ulipoweka nukta? Nini dhumuni lako?
Wow! Hivi ina maana Sonia, nitakapoleta huo mzigo nitafanikisha jambo langu?
Namaanisha hivi, utakaponiletea mzigo wangu, huu mwili wangu ni mali yako wewe. Nakusubiria nyumbani. Karibu. Sawa.
Huyu mtoto ataniua mwaka huu. Yaani hapa chapu. Nachukua mzigo, napiga mambo yangu batazari yale. Imeisha.
Hivi unaona unachofanya ni sawa kabisa? Hmm? Unachofanya huko sawa? Wewe umetoka Dar es Salaam, umesema nakwenda kumwona mama yangu. Unamwacha mama yako unakwenda kwa Kimada ambaye sio halali yako. Hivi nikuulize swali, wewe mwanangu, hivi ikatokea akafa, utawaambia nini wazazi wa huyo binti? Na ulikuwa unafanya naye nini chumbani kwake? Hmm? Nikwambie, huo mpango wako ambao uko nao kutaka kutoroka, mimi naufahamu. Usichojua, mama akimbiwi hata siku moja.
Mjomba, kuna mwanaume napendana naye sana. Shida yake, shida yangu, shida yangu, shida yake. Yaani yuko tayari hata kuja kutoa posa ili anioe. Lakini ana matatizo ya nguvu za kiza. Kwa ninavyokujua wewe mjomba wangu, unasaidia watu wenye matatizo hayo. Kwa hiyo naomba umsaidie sana mwanaume wangu. Nakuomba sana mjomba wangu.
Anaitwa nani huyo mwanamume wako?
Anaitwa Hansi. Nampenda sana Hansi wangu mjomba.
Ni mtoto wa nani hapa kijijini kwetu?
Ni mtoto wa Binyangemba.
Nyangemba.
Nyangemba, huwezi kunikimbia. Ulipo nipo, ngadu kwa ngadu. Mimi naitwa Msati cha Mtungi.
Hmm? Wewe tena umejipanga eh? Sasa subiri.
Sawa. Huyo mama ni mtu wa hatari sana hapa kijijini na si wa mchezo. Labda nikwambie kitu. Ulipoanza na kuzungumza mazungumzo yako ulishanikosea, lakini sasa sina budi ya kukusaidia kwa sababu kwanza nitekeleze ubinadamu wa kumsaidia huyu mwanamume wako, alafu tutaongea.
Sawa.
Haraka sana, nenda nyumbani kwako, kuna matatizo. Nenda haraka nyumbani kwako, kuna matatizo.
Na wewe upo katika mfumo wetu. Sasa hivi unavyorukaruka hivi utanihatarishia maisha yangu. Ni lazima utolewe kikoa. Lazima nikutoe. Ninavyoongea hapa, hizo mbaliga zako hizo, sasa hivi urudi nyumbani. Sitaki usogee kabisa katika mlango wa huyu mwanamke. Urudi nyumbani sasa hivi. Huyu ndio anayekuvuruga eti? Huyu ndio anayekuvuruga? Ulipoenda kushitaki na pajua. Na ujue kwamba huyu ni mwanangu. Na kitovu kilipolala cha huyu mimi ndo napajua. Na sio kwa huyo ulioenda kuomba msaada. Ninachotaka kula ni cha kwangu. Wewe unizuie kama nani? Sasa uende kamwambie huyo mjomba wako. Hawezi kuniangusha kama alivyoniangusha mwaka jana. Kabla giza halijaingia, huo umesharudi nyumbani.
Chungu, chungu.
Kusaidia. Na nimezungumza na mjomba, ameahidi kukusaidia. Kwa hiyo nakuomba ubaki hapa hapa.
Kama mjomba wako angekuwa msaada kwangu, angekuwepo hapa. Mbona simuoni? Msaada wake uko wapi kwangu? Siwezi kubaki hapa. Ni bora nikajaribu kuzungumza na mama, pengine anaweza kunielewa. Lakini endapo kama nitakaidi na kusubutu kubaki hapa, atakuja kunitoa kafara kama alivyomtoa marehemu kaka yangu. Tafadhali acha tu niende, acha niende tu.
Usichokijua, wachawi hawana hizo. Akipanga lake lazima litimie. Tafadhali, napambana sana kwa ajili yako. Naomba ubaki. Baki, na ahidi nitakusaidia kwa kila hali na mali. Mjomba kaahidi kukusaidia kutoka ndani ya moyo wake. Hansi, usiondoke.
Mwana, nakupenda sana. Unajua hilo jinsi gani ninapokupenda. Lakini kwa hili siwezi kubaki. Siwezi. Acha tu mimi niende. Acha niende mwana.
Hansi.
Chungu, chungu, chungu. Lelele. Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe Mungu. Chungu changu,